Kuelekea majira ya kiangazi ya usajili mkuu bwana, huko barani Ulaya mambo yanaonekana kuwa ni moto kwelikweli. Nao story kumuhusu raia wa Senegal, beki wa klabu ya AS Napoli kutokea nchini Italia, Kalidou Koulibaly bwana, taarifa zinaripotiwa kuwa ameshafikia makubaliano binafsi kuhusu kutua klabu ya Manchester City na atasafiri kuelekea jiji la Manchester huko Uingereza siku ya leo. Hiyo ni ripoti kutokea Fabrizio Romano, ndiyo imeripotiwa hivyo kwamba beki Kalidou Koulibaly amekwisha fikia makubaliano binafsi na siku ya leo anasafiri kuelekea jiji la Manchester kwenda kufanya mazungumzo mengine bwana, na kumalizia vipengele vyake kuweza kutua katika klabu ya Manchester City. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa ripoti kutokea Fabrizio Romano. Lakini pia ninayo ripoti nyingine kutokea huko huko barani Ulaya, tetesi za soka, na inaripotiwa kuwa kiungo wa klabu ya Bayern Munich raia wa Hispania, namzungumzia Thiago Alcantara bwana, huenda Liverpool wakaweka mpunga wao hapa. Lakini pia na story kumuhusu Sakho, beki wa klabu ya Crystal Palace. Klabu ya Olympique Lyon imeonyesha nia ya kutaka kumsaini beki huyo. Lakini pia kiungo wa klabu ya FC Barcelona Arturo Vidal raia wa Chile huyu bwana, kuna klabu kutokea huko bara la Amerika nchini Argentina, Boca Juniors wameonekana kuridhishwa na kiwango cha Arturo na wanataka kumsajili. Je, safu ya kiungo pale Liverpool, Wijnaldum, Naby Keita, Jordan Henderson, akitua Thiago Alcantara ni sahihi kwake au bado? Je, Sakho kuelekea Olympique Lyon, Arturo Vidal kuelekea nchini Argentina, nani ambaye unamshauri abaki, nani ambaye unamshauri aondoke? Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie. Asante sana kwa DSTV.